Mtu mfupi kaja tena. Mwambie bibi pale sijali, tanunua hivi za kiume. Mimi nadhani nichukue fursa hii kusema kwanza shukrani kwa wote ambao mmeweza kufika, na tukiwa tunaelekea kwenye kukaribia kuhitimisha, nitakaribisha pia maswali, si ndio? William, si ndio? Nitakaribisha maswali atakayeweza kuuliza, lakini machache ambayo naweza kumaliza kuongezea, niwaambie tu kidogo kwa ufupi. Haikuwa jambo rahisi mpaka tumefikia hapa. Vikao vimekuwa ni vingi, mipango imekuwa takriban miaka miwili. Mimi nina album zaidi ya 4 ambazo zimewahi kutoka na zimekuwa kwenye ukubwa wake pia, lakini hii nathubutu kusema ni one of the best on the best katika safari yangu ya muziki since when I was born kwenye music. Inakuwa ni albamu yangu kubwa na inaenda kuweka historia kimaisha, kwa sababu siri nyingine ya Barnaba ni one of the best artists ambaye ameishi kwenye kufanya solo sounds au solo songs. Maana yake ni nyimbo za kujitegemea. Mara nyingi nimekuwa nikiwa sishirikishi watu hasa kwenye nyimbo zangu, na kama nikishirikisha basi ujue ni sasa mabinti. Sasa ukajiuliza kwa nini mabinti? Mabinti oe. Mabinti wamekuwa wakimatch sana na mimi, na wengi wao wamekuwa kwa namna moja nikiwa nawavusha kutoka kwenye safari wanayoanza kwenda sehemu nyingine, na wote hao wamekuwa mentioned kwenye historia yangu ya maisha. Wako watu ambao wataelezea na kushuhudia stories zao za kimaisha kwamba Barnaba amekuwa daraja kwenye kuvusha na kutimiza ndoto zao. Mimi ndio msanii pekee wa kiume ambaye, kama alivyosema Lilian mwanzo, sipendi kuizungumza kama majigambo, lakini ndo ninayepokea wasanii wa kike kwa wingi, tena hasa hata ambao hawana njia wala mwanga. Kuna msanii wa kike akaja kwamba bwana, mara nyingi anapenda kuniita daddy, daddy, tunaomba utusaidie, naomba nisaidie daddy, nina hisia. Mmoja kuja kwamba nina hisia za kuimba imba. Okay, unaambia okay, una hisia za kuimba imba. Okay, lakini nimekuwa nikisikiliza because what I believe, Barnaba ameishi katika watu. Katika historia yangu ambayo na document yangu ambayo itaenda kuruka ina phase tatu, A, B na C. Phase 1 ni ngazi ya jamii, tukizungumzia nyumbani. Ile phase ya kwanza baba na mama, jamii ya nyumbani kabisa, baba na mama, na ngazi ya kwanza nyumbani ambao wameendelea. Lakini phase ya pili ni jamii iliyonilea kwenye mtaa. Phase ya tatu ni jamii niliyoitumikia, maana industry yenyewe ambayo nimeitumikia. Kwa hiyo yote mtaweza kupata kuona since tumeanza Barnaba mpaka nafikia kutoka nyumbani kupokelewa mtaani, mtaani na kupelekwa THT alipoanza safari yake ya maisha ya muziki. Kwa hiyo kuna so many things, changamoto nilizopitia, hard time nilizopitia, mambo ambayo nimeweza kujifunza na kwa nini mpaka nimefikia hapa. Na tukirudi kwenye album ya hii, ni album yangu ya 5. Na kwa nini nasema kubwa? Kubwa kwa sababu kwanza, kwa mara ya kwanza nimeweza kushirikisha wasanii ndani ya nchi na nje ya nchi. Elewa vizuri. Na sio wasanii tu, ni wasanii wakubwa. Makofi kwa hilo jamani tafadhali. Lakini pia albamu hii inaenda kuwa fursa kwa new generations kwa sababu nimeshirikisha zaidi ya wasanii watatu au wanne wapya na wazuri ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Na hiyo yote kuendelea kuwa daraja na kuendelea kuwa history kwenye miaka 18. Kama tunavyosema Barnaba ni msanii ambaye amekaa ndani ya miaka 18 na amekuwa mchango kwa wengine. Lakini ndio maana pia kwenye bango letu tunasema 18 LCD kubwa kuliko, kwa sababu huyu ni mtu mkubwa na kwenye 18 basi anafanya mambo makubwa na kuvusha vitu vikubwa. Kwa hiyo yako mambo mengi mazuri ambayo tutaweza kuzungumzia, tutashare moments ambazo pia nataka hata vijana wenzangu mnaonitazama na mtakuwa mnatazamia huko nje, msiichukue kama sehemu ya masikitiko. Chukueni kama sehemu ya kujifunza na kuona kwamba hakuna jambo gumu siku zote kwenye kutimiza ndoto. Na niweze kutoa ushauri pia, vijana wengi tunaishi kwenye mitazamo ya shilingi 1000, afu utendaji ni wa shilingi 100. Vijana tunaishi kwenye ndoto za 1000, utendaji wa ndoto ni shilingi 100. Kwa hiyo nikisema hivyo namaanisha kwamba huwezi kuwa una vision ya milioni 10, juhudi zako za shilingi 10,000. Sio la vizuri. Kwa hiyo lazima ndoto na juhudi ziendane saa zingine. Kwa hiyo haya yote ni matunda, na si mimi peke yangu ningeweza kufika hapa bila mashabiki zangu, nyinyi wadau, the home media stations and everybody on different angle ambao mmeweza kumsupport Barnaba. Mimi ni mtu ambaye nimelelewa mtaani, nimekuwa na nimekuzwa na watu na nathamini sana watu kwa sababu watu ndio wanaoleta vitu. Nisingekuwa Barnaba hapa bila watu, kwa sababu watu ndio wameleta vitu. Kwa hiyo you guys, thank you so much for your support na kwa love ambayo mnanionyesha na mmeweza kunionyesha since when I was born kwenye music, lakini mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo you guys nawashukuru sana, lakini kwa ukubwa zaidi nimalize kwa kuwashukuru sponsors wangu ambao ninao hapa, DSTV.
Naweza nikalijibu hilo kwenye sehemu tatu. Kwanza kuna documentary ya Barnaba ambayo inaelezea safari yake since ameanza. Na kwenye hii documentary yangu 60% inazungumzia Barnaba na THT, THT na Barnaba, Barnaba na Ruge. Kwa hiyo as you can see, Ruge ana participate kwenye sehemu kubwa sana kwenye hii safari ambayo tunaenda. Kwa hiyo hata kwenye episode ambazo zitakuwa zinaruka kwenye TV zinaelezea maisha yangu since natoka nyumbani kuja kwenye ngazi ya jamii, ngazi ya jamii mpaka kufika THT, mpaka nilipofanya interview ya kwanza THT. Sasa mimi nafanya interview ya kwanza THT nilikataliwa. Lakini mtu aliyenisikia ni Ruge ambaye alisema mwacheni Naisa na kitu ndani yake. Kwa hiyo mimi maybe without Ruge Barnaba asingekuwa hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kama tulivyosema, kwa sababu ni exclusive na tuna materials mengi ya kumimpress mtu kuendelea kutuangalia na kutamani kuona hii safari inavyoendelea. Kwa hapa tumefungua roadmap ya kuelekea kwenye kilele, lakini pia kuna documentary yenye lisali moja dakika 10 ambayo inazungumzia mambo mengi. Barnaba alikutana na THT, Barnaba alivyoanza kusaidiwa na Ruge, Barnaba alivyokataliwa THT na Ruge alivyompokea, kwa nini watu wengine walimkataa Ruge alimuona. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Ruge he was my dad, hakuwa boss tu. Ni mmoja wa watu ambao waliishi kama baba kwenye safari yangu ya maisha muziki. Na kwenye engo ya pili ukiniambia kwa nini Clouds au hakuparticipate au kwa nini media nyingine sio tu Clouds, mimi ni artist na kazi yangu ni kusell content, kufanya biashara. Na biashara inapofika kwenye swala la kusell au kuuza muziki wangu au tukio langu lolote, sasa hivi dunia imekuwa. Kwa hiyo tuna radio au TV ni kama platform zingine ambazo zipo tu, kama unavyoona labda unavyoona YouTube, unavyoona Spotify, unavyoona iTunes. So you can choose kwenye marketing na unataka kupeleka jambo lako kwa muda huu wapi. Yani labda partner wangu kwa sasa hivi nataka awe nani. Haimaanishi kuchagua partner kwenda naye kwenye kukamilisha jambo lako fulani kwamba una ugomvi na media fulani au mtu fulani. Hapana. Mimi sina ugomvi na media yoyote, na mimi nathubutu kusema ndio msanii pekee ambaye sina matabaka na media wala artist wala sijai kuaga na timu. Ndio maana naona mimi kila msanii ni mtu wangu, kila media ni watu wangu, na support kila mtu anayenihitaji kwake mimi anaona na maana na support, na ninamwona na maana kwangu na support. Kwa hiyo kwenye kuhusu kwa nini haikuwa Clouds, nimeamua tu kuchagua biashara hii kwa sasa hivi kwenda na Wasafi kwa sababu labda nimetaka kujipima kimawazo au kutaka kuangalia namna nyingine ya kufanya kibiashara. Lakini pia kuhusu Ruge, Ruge yupo kwenye maisha ya Barnaba na akwepeki, ni kama kimvuli tu anatembea naye, kwa sababu story ya Barnaba inaanza kwenye muziki, ilianza na Ruge na THT, na THT tukizungumzia THT ni Ruge. Na kuhusu kwa nini sio Clouds, nimeamua kutafuta media ya Wasafi, ni sehemu ya biashara tu na procedures za kibiashara ambayo mtu yote anaruhusiwa. Sasa sana unavyoamua kuchonga suti leo kwa Martin Kadinda, kesho unachonga kwa Rich Mitindo, kesho unachonga kwa JM, kesho unachonga kwa mtu yote yule ambao kama uko kwa Noeli. Sio vizuri, ni wewe tu uamuzi wako. Lakini pia kwa ukubwa kwa mwisho Barnaba amekuwa kwenye miaka 18. Kwa hiyo tunakuonesha namna gani Barnaba ameweza kuparticipate na the whole media na hana sifa mbaya na mtu yote. Lakini pia kukua kwangu kwa miaka 18 najivunia sana nidhamu. Mimi sio msanii ambaye nimeweza kuwa kwenye a bad noise. Always nimedumu kwenye good noise because my music is noise already. Kwa I don't believe noise mbaya, naamini noise nzuri kwa sababu my music is noise already. Kwa hiyo nasherehekea miaka 18 ya ukomavu kwenye heshima na nidhamu kwenye muziki, na nasherehekea miaka 18 kwenye kuweza kuparticipate kwenye the whole media station, lakini pia hata permanent relationship communication yangu ni nzuri kwa artists in general, inside and outside, kwa media, serikali, jamii ninayoitumikia. Barnaba amekuwa ni mtu mzuri na kimvuni na ni mfano wa kutosha sana. Kwa hiyo kwenye hilo swali lako nalijibu pia, nasherehekea miaka 18 ya nidhamu kwa media, jamii ninayoitumikia na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo sina ugomvi na mtu yoyote. Yeah. Kina Lina, kina Rachel, Mwasiti, Shilole, Ruby, Nandy, Hamisa Mobetto, Lulu Diva, yani wengi. Kuna watu wa gospel, wasanii wa kiume kama Eric Music, Bempo, Hamini. Yani kuna watu wengi ambao siwezi kuwataka kuwa mention, lakini hata ambao sijawa mention na hata ambao hawajawahi kuni mention, mimi ninachoamini nilisaidiwa kukua kufika hapa, na mimi jukumu langu kuwa sehemu ya daraja kusaidia wengine kufika pale ambapo nimefika au na zaidi. Hiyo ndio ninachoamini, mtu ambaye anapokea shukrani kwa kile alichopata. Lakini pia wako wasanii wengi ambao nimewasaidia na hata wasio wasanii, lakini kama nilivyokuambia hapo nyuma pia Muziki wangu haukuwa mchango na kusupport wasanii tu. Mimi ndio msanii ambaye nimeweza kutumikia taasisi nyingi, kufanya jingle na kwa jingles, kufanya creative za soundtracks mbalimbali. Nimeshiriki kwenye mambo ya filamu, nimeshiriki kwenye serikali yangu kwa ujumla, lakini pia nimeweka record kubwa kufanya kazi na kampuni na taasisi mbalimbali wakinitumia kama artist kwenye kuendorse, lakini kama kimvuli pia cha kuhamasisha jamii au kusupport kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwenye miaka 18 nimechagua 18, sikutaka kusubiri 20 kwa sababu naona ndio muda mwafaka. Maybe ningesubiri 20, lakini nadhani nafasi yangu iko sasa kwenye kuizungumzia 18 yangu. Labda nitakuja kucelebrate tena miaka 20 nikitimiza kwenye hiyo 20 ambayo ya Barnaba, ambayo tunaweza kuzungumza kwenye engo nyingine. Kwa sababu naamini kwenye 18 kunatosha matukio haya 18 ambayo nimeweza ku experience tangu kwenye safari yangu kuanza mpaka kufikia hapa. Yeah, and that's it.